Bursary inakuwa 5000. Na Babu Owino, kila mtoto bora, kila mtoto anapata bursary 10,000, sio tu 10,000. Ama unalala 10,000 shule zote. So ukisema mambo ya Ndindi Nyoro, unaongea mambo ya Atandi, which means wewe mbunge wako kuna kazi anafanya.
Ah, Junet hakuna kitu anafanya, siwezi jificha, hakuna. Nothing at all.
So mimi kama Mosi Jakababa wana wanajua kazi yenye mbunge wangu wa Embakasi East anafanya. Maybe wewe utoki Embakasi East, wewe ni mtu wa Mejja Donk, ungetuambia kazi yenye mtu wako anafanya.
Unajua Mheshimiwa Paul Ongili hakuna mtu anampinga. Hizi vitu nasema ya kwamba ziko kwa public domain, ya kwamba wale wabunge wanatumia CDF vizuri, si anapea. Wachana kupea elfu tano, elfu 10.
Sasa baba atumi, wanataka atumi.
Unajua kutumia CDF ya kwamba Mheshimiwa Paul Ongili ametangaza kwamba hizi Embakasi East constituency, wewe kama mtoto peleka 1,000 kwa shule ama 2,000. Hiyo ndio najaribu kumaanisha jinsi Samuel Atandi anafanya leo. Si ati anapeana basari.
Hakuna kitu, hizo ni hizo hizo ni hizo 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 ni hizo ni kiki.
Basari amechukua ameweka kwa shule. Ndindi Nyoro si kike.
Hizo ni hizo ni kiki.
Si Google si kuna simu.
Hizo ni kiki, iwezekani.
Sawa.
Okay, guys, we have lost the direction.
2000. Ah.
We are here to talk about the finance bill.
Nilikuwa kwa financial bill. Ya hapo ndio niko.
But muko kwa Babu Owino na muko kwa Ndindi Nyoro.
Mwenye yeye ndiye amekuja, nilikuwa kwa financial bill. Ndio maana nilikuwa najaribu kueleza.
Amesema watu wawili.
Turudi kwa finance bill.
Nilikuwa niko financial bill. Hii financial bill ndio maana nilikuwa nakwambia wote wabunge watakudanganya. Hapo nilikuwa.
Okay.
Sikuwa nimepotoka, nilikuwa hapo.
Haya, tuendelee.
Kwa sababu hawa wabunge pande hii wanakuambia sisi tunapinga financial bill. Lakini wanaangalia mfuko yao wa CDF imefura. Imejazwa kibinduni ya pesa. Umeona? So hata akipiga no, lakini najua huko tutavuna. Hii ikipita tuko safe. Ndivyo ilivyo na serikali. So William Ruto na wabunge wote wanafanana. William Ruto amenunua wabunge wote isipokuwa
Hajanunua babu.
Ati Moshi unasema?
Hajanunua babu.
nataka nitaje hata babu hajanunuliwa, nataka ni kwa sababu wabunge hawajanunuliwa.
Wacha kusema yote basi. Sema wengine.
Sasa nataka nikwambie, unajua asilimia 99 hiyo almost. Kwa sababu Babu Owino, Mark Mwenje, aya Muthoni Wamuchomba, nafikiri ni hao wabunge watatu. Hao ndio nimeona kama wamejitokeza kupinga hadi serikali, hata kujitenga na upinzani, wakitengeneza vuguvugu yao.
Amesema kesa atafika asubuhi na mapema afungue gate.
Ndio maana nimekwambia, nimekutajia hao wabunge wamejitokeza kimasomaso ya kwamba sisi tuna support vijana hata kabla hii financial bill kuje.
But hata Salasya pia.
Babu Owino, wacha nani?
Huyu ni mwendawazimu.
Salasya.
Mwende wazimu, nafaa kwenda kunyolewa. Babu Owino.
Anapiga nduru kwa bunge.
Babu Owino, nani? Mark Muriithi Mwenje and Muthoni Wamuchomba.
Millicent.
Ha.
Omanga.
Bwana, kuweni serious na discussion. Hapa hatutaki urembo.
Milly Odhiambo.
So, alafu ukikuja ndio naye kwamba hawa wabunge, Muthoni Wamuchomba ndiye amewahi kuwa mwanasiasa ambaye amechaguliwa na chama chake.
But Millie Odhiambo is also in the
Bwana, acha na wale wapengo pere pere. Enda constituency zao ndio confirm. Nothing.
Ya, wacha bwana.
Wacha kitu gani? Mdomo mingi.
Millie Odhiambo.
Bwana, nikiongea kuhusu wacha Nyanza bwana, ngoja tulia.
Huwa hataki watu wa kwao. Wewe unasikia, ukisikia mtu mmoja anasifu, ni macho ya William, ni sikio ya ai.
Nyanza ukienda, mtu ambaye anafanya kazi, tafuta Samuel Atandi, tafuta pia Wandayi, tafuta Mark Ogola Nyamita. Sasa ukitaka wenye wanafanya kazi Nyanza, huko ni Luoland. Sasa hawa wabunge nimekutajia wabunge ngapi? Tatu. Mark Ogola Nyamita,
Pia Wanda.
Opiyo Wandayi, Samuel Atandi. Alafu ende Suna West, Peter Masara, wabunge wanne. Wote waliobaki ni kikaragosi. Financial bill lazima tukatae kwa vyote, kwa njia zote. Siwezi kuniambia sasa umbwa yangu nalipia tax. Hao Ruto alisaidia kufuga umbwa. Ng'ombe yangu ambayo nimenunua, Ruto ananiambia kwamba nilipie ushuru. Alinisaidia kununua hiyo ng'ombe. Ananilishia hiyo ng'ombe ambayo nataka tax. Shamba langu ambayo nimerithi kwa babu yangu, ambayo babu yangu alimpea baba yangu. Mimi mwenyewe nikaachiwa na baba yangu. Sasa William Ruto Kupitia Kimani Ichung'wah wanataka kuchukua shamba zote irudishwe kwa pub, kwa nini? Kwa mkono wa serikali ili mimi na wewe ulipie ushuru. Mambo ya financial bill. Ndugu yangu, hii maandamano ya vijana ndio maandamano tamu. Haina mawe, hakuna mtu anakuibia, hakuna mtu anakugusa gari yako, lakini lazima tusikishwe na tutaongea juu ya meza. Ruto asiposikia juu ya meza, tutavunja meza, mguu ya meza iangalie juu. Kila mtoto acheze kwa mlango ya mama yake.
Ay, mama
William Ruto must know ya kwamba sisi ndio tuko wengi, vijana milioni 20 tuko na kura, tumejua katiba, tumesoma. Sisi sio wajinga kama kina babu yetu ambao kwa wanajua kusoma, ambao anadanganywa. Sisi hawezi kutudanganya. Tunajua jinsi katiba inasema na kazi ya rais vile anafaa kufanya na kazi ya mbunge anafaa kufanya. So tunataka kukua serious hii Kenya. Tutafanya maandamano until further notice. Na tutafanya hadi ndani ya State House. Hadi ile siku wanajeshi wachukue hatamu uongozi. Kila mtoto kwa mlango yake, mbunge mlango ya mama yake, rais mlango Sugoi, Mheshimiwa Gachagua kule Nyeri. Kila mtoto kwa mlango ya mama yake hadi tusikizwe. Hakuna amendment. Financial bill nyumbani. Mimi siko vuguvugu, niko mahali napinga kaka kinywa kali. Wewe unalipa 5%. Ruto anakusaidia kutengeneza hii content creator ambayo tuna create hapo. Amejua tumekula nini kukuja kuongea hapo. Ametupea data. Kwanza alitudanganya kwamba alituwekea data. Hiyo data free data iko wapi? Nikikuja hapo ukasema oh, Ruto ameweka, amekuwekea wewe. Wewe mwenyewe kama busy. Hizo ndio nonsense mtu aweze kutukuja kutuibia. Alafu tunakaa tu kung'edhia. Mimi content creator ananinyoa 5%. Bado data inanikula. YouTube yenyewe bado inanikula. Yeye ameweka mguu na remote. Mjukuu ametengeneza pesa ngapi? 10,000, hiyo 3,000 ni yangu. Alafu ning'edhe bado Obinna ametengeneza so mbili. So mbili 60,000 ni yangu. We hadi wewe unaumia, Ruto anachukua tu 60,000. Alafu tukubali. My friend, round tunaongea juu ya mesa ya Ruto. Tukikanyaga na viatu, ukitoka Eastlando unakanyaga na matope. Ukitoka Lavington na mali kuna matope, hapo juu ya meza. Ruto ako chini, tuko juu ya meza. Tunaambia Mheshimiwa Rais, shukiza, angusha chini. Hiyo ndio tuko. Kesho mapema hashtag State House.
Okay. Omosh 1 hour unajitetea ukiwa pande gani?
Mimi napinga, mimi unajua kitu ya kwanza.
Comments hapa zimewaka moto, kwanza wanasema nikufukuze kwa kipindi.
Unajua tuache kudanganyana. Unajua ukipata mbunge yote mwenye alipiga yes. Watu wao ndio anaambia apige yes. Kwa nini nasema hivyo? Oh. Wabunge walikuwa pale, walikuwa na vote. Kuna wabunge walivote yes na kuna wabunge walivote no. Kama mbunge wako alivote yes, which means alikuja akauliza maisha iko aje, wakasema maisha iko vizuri, and vote yes. So kila mtu aenda lilie mbunge wake mwenye alivote yes ama alivote no. Mimi niko na wabunge wawili, wote walivote no. So hii mambo ya finance bill, oh, kuna wabunge yenye hata uchukue bunduki.